Na ndio maana katika dua za Ibadur Rahman alizozitaja Allah kwenye Qur'an, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, na wale wanaosema ewe Mola wetu, hab lana min azwajina, tupe tunu sisi, tutunukie, tupe hiba kutoka kwa wake zetu hawa, tupe tunu, wa dhurriyatina, na kizazi chetu hiki, watoto wetu hawa tutunukie. Yapi? Ya kutuliza macho yetu, kwamba ukimwangalia mkeo jicho lako la burudika, alhamdulillah. Amekaa na kitabu chake anatwalii, amekaa na vitabu vyake vya dini anaandika, yuko na msaafu, anapambana kuhifadhi juzuu amma, au anafanya murajaa. Mara kachukua watoto wake kaweka hapa anawafundisha. Wewe umeingia, mkeo yuko na watoto wake wanasoma. Raha iliyoje, wallahi alazim, raha iliyoje! Mke wako yuko na watoto wako, kawaza yeye au amezaliwa kwingine kawakuta, lakini anawafundisha, anawasomesha. Yeye ndiye anayewaelekeza mambo ya udhu, ndiye anayewaelekeza mambo ya swala, na ndiye anayewahimiza. Watoto wamejaa adabu, sio wale watoto akija mgeni, umempa chakula mgeni basi wajipitisha pitisha. Watoto mpaka mgeni aulize, nyumba hii haina watoto? Wapo, wamepumzika. Wameshafundishwa kwamba mgeni akija, mgeni amekaa na kula, hakuna ruhusa kupita pita ovyo mbele ya wageni. Wao wenyewe tu waweza wakaja wakasalimia wakaondoka zao kimya. Wewe hufurahi eh? Sio yule mtoto mgeni akila naye kakaa pembeni, wewe mzazi unaanza sasa kujihazahaza, wewe Muhammad, si chakula wewe. Apewa ala mwanzo mpaka mwisho, kala wapi mtoto huyu? Mtoto huyu ana tabia mbaya, wewe si chakula wewe, afinywa. Sio. Yaani watoto wako mazingira ya nyumbani mazuri, qurratu a'yun, tulizo la macho. Wazazi wanaume tunafurahia hali hiyo, mtoto amejaa adabu, walillahi alhamd. Wa khairu mataiha, na bora ya starehe ya dunia, almar'atu as-saliha, ni mwanamke mwema mwenye dini ambaye ukimtazama unafurahi, anamtii mumewe, anamtii Mola wake, anahifadhi heshima ya mume wake, anahifadhi mali za mume wake, si mwizi. Kuna wanawake wengine wezi, mtu akaa na mtu jizi la kuibia mpaka siku ngapi huko akopa, bwana na shilingi 50,000 zangu hapa, kanunulie kitu fulani. 50 hizo umezipata wapi? Mwenyewe anacheza upato, upato huo unacheza wapi? Hela umepata wapi? Ni wale ambao mume akisafiri kaacha bajeti fulani, kuna hela anaacha ya dharura, basi kila ukija hela ya dharura imetumika, basi kila siku wadharurika. Yani mathalan kwamba kila kitu kipo nyumbani, kila kitu kipo. Hii pesa ya dharura, ikitokea kuna dharura yoyote, basi safari zako zote ukienda ukirudi, hela ya dharura haipo. Maanake anadharurika kila siku kisafiri. Si haramu kumwachia mke wako pesa, lakini yeye kama umeacha ya dharura, nyingine zinaachwa kama vile mitego, kutaka kumjua huyu mke wako ni mtu wa aina gani. Kuna mke mwingine ukija ziko pale pale, vipi, mbona hela ziko papa? Hatujadharurika, alhamdulillah, sijatoka, sijaugua, sijafanya kazi hizo hapo. Huyu ni mwanamke mzuri. Wengine wanakwambia umeniachia pesa, natumia na unaniachia tena. Hizi hapa 80,000 hizi ni bakaya katika matumizi ambayo unanipa, kinachobakia ni hiki hapa. Mume ana khiari kumwambia mke wake, vidogo vidogo vinavyobakia vichukue, utanipunguzia makali kwenye mambo mengine.
Kapita mtu, unauza kitu gani dada fulani, nunua. Hivyo nimekuruhusu kwa ridhaa ya mume. Kuchukua kidogo kidogo bila ya ridhaa ya mume, bila kujua mume kwamba kuna kitu fulani kinafanyika, wizi. Achilia mbali wengine wanaiba kabisa kwenye sehemu ambayo mume anaweka pesa zake. Huyu si almar'atu salihah. Mume anauliza, mke wangu hapa niliweka shilingi 10,000, sijui mimi imeenda wapi, sijui mimi, nyumba imejaa, sijui humo ndani, sijui. Basi kuna jini kaingia kaiba, tuko mimi na wewe mke wangu hapa, kuna hela mimi nimeiangusha hapa. Lakini mwanamke mwingine hata akifua nguo akikuta kuna pesa kwenye kanzu ya mume wake au kwenye mfuko wa suruali, anaiweka pembeni, hii imetoka kwenye nguo zako. Mke mwema huyu anamhifadhi mume wake mpaka kwenye mali zake, mwema huyu. Itokee mwingine anatoa ruksa, utakachokipata kwenye mfuko wa kanzu chako, basi akichukua, basi kachukua kwa tibi ya nafsi ya mwenye nacho mwenyewe mume wake.